Majina yangu kamili.
Eh.
Mimi naitwa Andrew.
Ah, kumbe Andrew kabisa.
Naitwa Andrew Ngonyani.
Aha, sasa Brother K ilitokea wapi? Mbona Andrew na Brother hiyo K?
Naam.
Yaani nasema jina la Andrew mpaka Brother K ilianza vipi?
Yaani hiyo Brother K ni Kalumanzila ndo maana yake. Hiyo K ni inasimama kama Kalumanzila.
Okay.
Umeona?
Ehe.
Kwa sababu kuna zamani kuna muha mmoja alikuwa anajiita Kalumanzila.
Mm.
Sasa alipofika Dar es Salaam
Mm.
akasema sasa hapa ni mjini, lazima nijiite jina la kimjini mjini, kwa akajiita Brother K.
Okay.
Ndio story yake hiyo jina.
Mhm.
Kwa hiyo mimi na mimi nikapita tu humo humo.
Aha, kuna hiyo jina ya Muha. Kwani Brother K wewe pia ni Muha au maana watu wengine wanasema Msukuma, wengine kila mtu anasema kabila lake.
Mimi ni Mngoni.
Okay.
Mimi ni Mngoni yes.
Sawa. Tukiachana haya, safari ya wapo ambao walikuwa wanakuona kwenye Futuhi mwanzo kabisa. Safari yako katika uigizaji ilianza lini na ilikuwa vipi?
Simu yako inakatika katika, sikupata vizuri unasema?
Nasema kila mtu ameanza kufahamu wewe kwa njia yake. Wapo ambao walianza kufahamu kwenye Futuhi, wengine wame kizazi cha sasa hivi, pengine wapo ambao wamekufuatilia kwenye clips ambazo zina trend.
Ndio.
Safari yako ya uigizaji ilianza lini hasa?
Mimi kuigiza nilianza zamani, sema kupata nafasi ndio ikawa kipengele, yani kwa maana kwamba kama kurekodi, yani ili jamii kujue na nini, lakini hasa ilianza kuonekana ni 2011 kupitia kipindi cha Futuhi Star TV ndio nimeanza kuonekana hapo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Yes.
Ilikuwa vipi mpaka una aina yako ya uongeaji? Ilikuwa vipi mpaka ukaamua kutumia aina hiyo?
Halo?
Nasema wewe katika sanaa yako una aina yako, yaani ukisikia unajua ni Brother K, kama vile uongeaji, uvaaji.
Yes.
Tuanze kwanza na uongeaji, ilikuwa vipi mpaka ukapata ile idea kwamba mimi nipite humu na hii sauti?
Of course niliwakopi Waha, lafudhi ya Kiha ndo niliichukua, niliona kwanza nilikuwa naipenda sana huwa naizungumza hiyo lafudhi hiyo, na nikisikia Muha anazungumza kwa lafudhi hiyo mimi mwenyewe napata kama kaburudani fulani hivi na fly.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nikaona mbona hii naweza nikaitumia na mimi kuwafurahisha watu.
Yeah.
Kama mimi mwenyewe nikisikiliza hii inanifurahisha, inanifanya nakuwa na kavaibu fulani hivi.
Mm.
Na nakumbuka wakati niko Kigoma kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Christopher
Eh. Mm.
au Kijukuu, KE Kijukuu huyo.
Mm.
Sasa yeye alikuwa ana mjomba wake mmoja anaongea lafudhi sana, ni Muha akiongea kia, lakini akiongea Kiswahili kinakuwa kama kinafurahisha fulani hivi kwa sababu inakuwa kijanyooka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa akija yule mjomba wake huyo Kijukuu ananipigia simu, "Oya anko amekuja bwana, njoo tu pige naye story."
Eh.
Umeona yeye mwenyewe anapenda kumsikia anko, kwa hiyo anko akija tunampigisha story na nini na nini, story zinakuwa nyingi, yani tunapenda jinsi anavyoongea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndo nikaona kwa nini na mimi hichi kitu sikichukue na wengine wakafurahia.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimepata hiyo idea ya kufanya wanafunzi ya kila maana nilikuwa naiweza, sio kila mtu anaiweza, kufunzi nilikuwa naiweza.
Mm. Okay. Na tukija katika upande wa uvaaji, Brother K, manguo makubwa imekuwa ni utambulisho wako. Hii pia ilikuwa vipi? Kuna nasema katika upande wa uvaaji, muonekano, nguo kubwa pia kama mashati, yaani ilikuwa ndio utambulisho wako.
Halo? Ndio.
Hii pia ilikuwa vipi? Nini yaani kuna siri gani hasa katika hizo nguo kubwa?
Yaani nilivyobuni au sijakuelewa vizuri hapo?
Ya. Ilikuwa vipi mpaka ukaona mimi nitoke na hizi nguo kubwa, wenzangu labda wanavaa tu kawaida, mimi nije na hizi nguo kubwa?
Of course mimi nilikuwa navaa kawaida kabisa, yani nilikuwa sivai mashati makubwa hapo mwanzo wakati nimeanza.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Yaani swala kuvaa mashati makubwa lilikujaje? Hiyo siku tumeenda location kushuti.
Mm. Mhm.
Tumetoka ofisini pale Star TV tukaenda mpaka location. Location kwa mbali kidogo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na kipindi hicho kuna alikuwa producer wetu alikuwa ni Juma Ahmed Baragaza, alishakuwa marehemu.
Okay.
Alishakuwa marehemu. Sasa alikuwa mkali mkali sana mnapokuwa location.
Okay.
Akipanga jambo lake yani linatakiwa linyooke.
Mm.
Sasa mimi bwana, wakati naingia location pale, najua begi langu lipo kwenye gari.
Okay.
Kumbe wenzangu lile begi walilisahau pale nini seme pale ofisini pale getini.
Eh.
Kuna nyumba moja ya mlinzi, hauwezi kuingia na begi nini kule ofisini, si ndio?
Eh.
Begi lazima uliache pale.
Mm.
Umeona? Sasa mabegi manini, watu wanaacha malaptop, wanaacha nini. Sasa mimi begi langu likabaki pale, wakasahau kulibeba.
Uko sawa
Kwa sababu waga sometimes mtu akaba, bwana unibebea begi langu na mimi naingia kwenye gari. Jamaa akasahau kulibeba.
kuniandikia. Okay.
Tumefika location, angalia begi silioni. Bwana vipi mwana, nimesahau begi. Sasa baba Baragaza nitamwambiaje?
Ehe.
Umeona?
Mm.
Na kila nikicheki na situation pale, Baragaza apendaje uzembe kabisa.
Eh.
Yaani nashindwa nimuingiaje.
Mm.
Kabidi nikamfuata nani msanii mwenzangu anaitwa Dude.
Mhm.
Maki hapo alikuwa anashutia ni nyumbani kwa Dude.
Okay.
Huyo alishakuwa marehemu, lakini huyo mzee Dude huyo.
Aha, okay.
Basi nikamfuata mzee. Mwanangu, una nguo hapo ni azime za kushutia.
Eh. Ehe.
Sasa mimi nitakuazima nguo gani mwanangu hapa basi?
Mm.
Nguo zangu za kushutia ndio hizi, mimi nitakuazima nguo gani? Na hizi nimeshashutia shutia sana, zimeshaonekana kama tunazimana nguo sasa.
Eh.
Basi pale uani kwa Dude pale nikaona kuna shati limeanikwa.
Ehe.
Yaani kama lina siku nyingi sana liko pale, kama limetupwa hivi, lakini limeanikwa juu.
Okay.
Nikalifuata ile shati. Sasa mwanangu, hebu akasema Dude akaniambia ile shati huwezi kulivaa, ni kubwa sana.
Mm. Mhm.
Umeona, nikamwambia mwacha ni test hivyo hivyo, nikalivaa.
Mm.
Kwa Baragaza akikuona umevaa nguo kama hivi, mtaanza kuzinguana.
Mhm.
Wewe ungeenda ukamwambia tu bana nimesahau begi na nini.
Eh.
Mambo akaisha.
Mhm.
Sasa nikasema nitafanyeje sasa? Nikamwambia bana acha nipige tu hivyo hivyo, nikalivaa ile shati.
Mm.
Alafu nikajipitisha mbele ya Baragaza nisikie hata semaje.
Eh.
Baragaza akasema, "Eh, vipi umetoa wapi?" Kwamba nimeichukua hapo. Ah, bwana sasa hiyo ndio upige pigo za design hii.
Okay.
Hizi ndio zenyewe sasa.
Mm.
Sasa wenyewe walikuwa wanatarajia Baragaza ata react, ata mind kwa nini nimevaa.
Atakuzingua eh.
Sasa ile Baragaza ndo akafurahia akasema hivi hivi.
Mm. Mm.
Hivi hivi. Alafu ndio hii ngoma ipige michezo yote, shati hili hili, shati hili libadilishe tu suruali lakini shati hili hili.
Yeah. Mm.
Ah, nikasema afadhali hajajua hata kama nimesahau begi.
Umesahau begi ya.
Kwa hiyo nikashoot na lile shati nani ya kwanza, mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu, yote minne nikamaliza fresh.
Mm. Mm.
Baadaye kipindi ikaenda hewani, sa comment za watu zikarudi tena huku. Banangu ametisha hilo shati na nini, na ikawa kama kagumzo fulani hivi, yani watu wakaonekana wamepokea vizuri ile shati imepokelewa.
Mm.
Ndio maana kuanzia hapo sasa mimi nilikuwa ni mtu wa mashati, gonga mashati mpaka leo.
Yeah, na of course naona ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitambulisho chako, alafu hata usipoongea mtu akiangalia ile shati kwanza anaanza kucheka, alafu mengine yanafuata.
Ni kweli.
Yeah, I say. Sawa. Tunaona katika hiyo idea yako ya uvaaji, lakini kuna changamoto kama hivyo umeniambia kusahau begi. Changamoto zipi ambazo umewahi kukumbana nazo hautazisahau katika safari yako ya uigizaji?
Of course changamoto za kukatishwa tamaa tu. Wakati naanza kutafuta namna gani nitaonyesha kipaji changu cha nini, kwa
Mm.
sababu mimi cha kwanza nilikuwa naimba kabla sijaanza yani na hichi kipaji cha kuigiza
Ehe.
kilikuwa yani kama kakitonga. Yani unajua nimetoka kirahisi sana kwenye upande huu wa comedy.
Okay.
Sijahangaika kama kwenye muziki. Muziki huko na muziki ndio nimehaswa, nimepambana kishenzi.
Yeah. Tena nilikuwa tuendelee afu na maswali yangu pia hapo kwenye muziki kwa sababu nilikutana na baadhi ya comment.
Huko ndo hatari.
Ehe.
Kwa muziki mimi nimeifanya sana. Sasa kuja huku kwenye comedy, of course kuna siku
Mhm.